Tarehe 16 katika jiji la Tanga, jiji la mapenzi, jiji la upendo, tutakwenda kushuhudia fight za kinyama sana, na hii ngumi inaitwa ngumi ya Tanga, kura yangu ndio maendeleo yangu, na iko chini ya Mafia Promotion. Katika hilo tunaye mtu ambaye atakuwa na shughuli ya kutufurahisha pale na kuonyesha ufundi wa ulingoni. Si mwingine ni champion, atakwenda kutuambia jina lake ni nani kwa ufasaha, lakini huyu bwana anakwenda kukabiliana na Oscar, si ndio?
Oscar Richard, yeah.
Oscar Richard, si ndio? Nataka tuanze kwenye jina lako kwanza, afu nikupe swali.
Kwa jina naitwa Paulo Magesta, bondia wa kulipwa nchini Tanzania.
Bwana Poe, umepewa Oscar Richard, na Oscar Richard kudhamiria unyama unyambilisi, anasema naweka mkanda wake pale. Haikutishi wewe, uogopi?
Ntishi Oscar jina tu. Makali yake zamani sio sasa hivi. Sio anapoteza muda wote. Ya, ninachotaka kumwambia mimi sio daraja Oscar. Mimi sio daraja yani. Kaa vizuri, usipoangalia utaibika mbele ya Tanga huko.
Acha masiara.
Unaita jiji lenye marashi, atakuja kuaibika asipoangalia. Aniheshimu.
Hebu kata kwanza mawasiliano tukae sawa sawa. Au mpe simu mshikaji ashike pale pembeni ili mambo yaseme, usipokee, mpe mwenzako akushikie.
Baba karibu kweli.
Si familia ile. Mpe simu. Umeniambia hapa kwamba wewe hautokuwa daraja kwa Oscar Richard. Tayari Oscar Richard Tanzania namjua. Tayari Oscar Richard yani ngumi za nchi zinamjua, amepigana mapambano mengi ya ndani na mapambano mengi ya nje. Unasemaje kwamba wewe hautokuwa daraja kwake? Sio kwamba Oscar ndo atakutumia kama wewe utatumia daraja kumpiga yeye, ukimpiga yeye kwako utakuwa kubwa.
Uzuri wake mi bondia nishaonekana mechi kibao. Oscar mwenyewe ananijua mi nani, na mimi nishaonekana mechi kibao tu kwamba wao wenyewe wa Tanzania wananijua kwamba mimi ni bondia aina gani. Kwa hiyo hii mechi asichukulie poa, ni kitawaka. Yaani kitawaka, yani nyinyi mtakuja kuniambia baadaye.
Au sio?
Naomba pambano likisha mnifuate.
Mungu atatupa uzima, tutakuwa tuko pale Tanga wote. Kwa sababu umewekwa mkanda wake, uone kwamba anajiamini sana eh.
Ndio yani huu kanichukulia mimi daraja kwa sababu sisi sijapigana muda mrefu. Kwa hiyo kanichukulia mimi daraja, sina cha kumwambia. Da, kwanza nashukuru sana kurudisha mkanda. Mwenyewe kwa nautamani sana. Kwa sababu mara kwanza wamempa. Hamna ngumi azonipiga. Wamempa tu nguvu za soda. Ya, ndo nachoamini.
Kwa mara kwanza wewe unaamini kwamba mwamba kukupiga na unaamini mkanda walimpa tu, lakini safari tarehe 16 Tanga unaamini kwamba kisasi kinakwenda kulipwa, si ndio?
Hajanipiga mimi. Walimpa. Mimi nachoomba haki itendeke tu. Kutokana mimi sio mzungu, yeye Mtanzania kama mimi. Kwa hiyo mtu atakayepigwa apewe kihalali. Yeah, mimi ndo nachoomba hicho.
Kama unamwangusha Oscar Richard, unatamani kwenye uzito wako upewe nani? Au unamtamani nani? Unasema nikimpata yule nitawaonyesha dunia mimi ni nani.
Mimi nachoomba ni mimi fagio la chuma, sifagili yoyote anayekuja mbele yangu, yani poa tu, safi na salama. Anayekuja mbele yangu.
Uzito wako kilo ngapi?
Nacheza 60 sasa hivi.
60. Kwenye rank yetu namba 1 yako ni nani Tanzania hapo?
60 sijajua ile.
Kwa hiyo kama unapigana na Oscar Richard maana unaweza kupigana na Tony Rashid, si ndio?
Tony sio anachezea 55, ila mimi nilikuwa nachezaga 55, sasa hivi nimepanda 60. Sema mimi yoyote anakuja mbele yangu ni safi.
Kwa ukipewa yote unaruka.
Yani mimi yoyote naruka ni safi.
Nataka uongee na Mafia ambao wamekupa nafasi ya tarehe 16, lakini pia uongee na mashabiki wako. Nini unawaahidi wa Tanzania?
Da, kwanza naomba kushukuru mashabiki zangu na uongozi wangu wa BMM Group, Mabibo mwisho pale. Ila da, wategemee matokeo mazuri. Na nashukuru Mafia kwa kuniona. Nadhani nitaonyesha mchezo mzuri, wao wenyewe watafurahi.
Au sio?
Yeah.
Bwana, asante sana master.
Saluti.
Haina noma. Bwana champion kutoka Mabibo.